Kama kawaida uko na mwalimu wako Mwalimu RINGSON Mkongwe. Kama ni mara yako ya kwanza, please bonyeza alama ya kusubscribe. Kama ni mara yako ya pili na kuendelea, please bonyeza alama ya kulike na kushare kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali katika kuhusu biashara za mitandaoni na biashara ya forex. Katika kipindi cha leo tutaenda kuangalia namna gani unaweza ukagawanya ile faida yako au ukafunga oda yako kwa mafungu mafungu. Watu wengi kwenye biashara ya forex wamekuwa wakizoea kwamba ukiweka oda, unapoenda kuiclose ile oda, labda imekupa faida au imekupa hasara, unakuta unaifunga yote, lakini hawafahamu kwamba kuna njia hii unaweza ukaitumia ukafunga ile oda yako nusu nusu. Kuna uwezekano huo wewe ukaamua kufunga ile oda yako nusu nusu, ukafunga nusu ya kwanza ukaiacha ikiendelea kutengeneza faida, ukaja ukafunga nusu ya pili au nusu ya tatu. Na nusu hizi unavyokuwa unazifunga inakuwa inategemeana. Unaweza ukazifunga kwa kulingana, labda ya kwanza imeshakutengenezea faida ukafunga, nusu ya pili ikigoma kutengeneza faida ikarudi kwenye hasara, ikaja oda ikagusa ile stop loss yako uliokuwa umeweka ikajifunga. Ile oda ya kwanza ambayo umeifunga ile nusu ya kwanza itabaki kuwa ni profit na haitakuwa na njia nyingine ya kuiondoa, kwa hiyo utabaki umepata faida. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo nzuri sana kukusaidia wewe kuweza kulinda faida yako unayokuwa umeipata. Sasa hapa nitaenda kufungua oda moja ili uone namna ya kufanya hii process, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba process hii inafanya kazi kwenye lot size kuanzia 0.02. Hauwezi kutumia lot size kwenye 0.01, ni kuanzia 0.02, 0.03 na kuendelea. Sasa hapa nitaenda kubonyeza sehemu ya kuweka oda. Nitachagua hapa nimeweka 0.03, nitaweka oda yangu ya kusell, sawa? Order na place kama kawaida, wala hamna shida. Kwenye kuweka order inakaa kama kawaida. Kwenye kufunga tu ndo panakuwa pana njia ya tofauti ya namna wewe unavyoweza kufunga hiyo oda yako kulingana na unavyotaka kugawanya hiyo faida yako. Mtandao unasumbua kidogo, ndio maana unaona ina load kidogo, mtandao hauko vizuri sana. Lakini hapo tumeweka oda yetu ya kusell. Unaona mtandao unasumbua, ngoja tu place tena order sell. Na tumetumia lot size ile ile ya 0.03. Sawa, kumbuka nilikuambia inafanya kazi kuanzia kwenye lot size ya 0.02. Haiwezi kufanya kazi kwenye lot size ya chini ya hapo, haitawezekana. Kwa hiyo unataka oda zako ziwe na lot size kuanzia 0.02. Na mtandao unasumbua, acha tubonyeze tena kusell. Tayari imekubali oda yetu. Baada ya kufungua hiyo oda, utaona hiyo oda imeanza na negative 0.09 hii hapa. Sasa ukija kwenye chati yetu inaonyesha bado grafu inashuka kama unavyoona hapa, bado chati yetu inashuka, lakini sitasubiri mpaka ishuke. Nitaenda kuonyesha namna ya kufunga hizo oda kwa mafungu ili uelewe utakapokuwa unafanya mwenyewe usiweze kuchanganyikiwa. Utakuja hapa sehemu ya kufungulia oda, hapa ambapo oda yako inaonekana imefunguka, utaigusa hii oda. Utakavyoigusa hii oda, utaenda kwenye hii sehemu imeandikwa close position. Hii ya kwanza close position, utaibonyeza. Lakini unapobonyeza angalia hapa juu. Usije ukabonyeza hapa chini kwenye ku close with loss of your, utakuwa umepata hasara, itajifunga oda nzima. Kwa utakuja hapa juu palipoandikwa lot size zilipoongezeka. Sasa hapa utachagua, hapa natumia lot size ya 0.03. Je, nataka hii oda niifunge katika mafungu mangapi? Labda hapa tayari nimeona nimepata hasara labda 0.09. Sawa, nataka niifunge nusu. Kwa hiyo naweza nikaamua hapa nikapunguza lot size, nikasema lot size labda nipunguze, nikatoa moja, ikabaki 0.02. Nifunge na hiyo, yani nifunge 0.02 ibaki ya 0.01. Sawa? Au nikasema nifunge ya 0.01 ibaki ya 0.02. Wakati nabadilisha lot size utaona na hapa chini pia inakuwa inafanyaje? Ina change. Nikija kwenye 0.03 kwa sasa hivi utaona kuna negative 0.30. Sawa? Nikija kwenye 0.02 utaona nitafunga na 0.20. Nikitaka kufunga oda 0.01 unaona nitakuwa nimefunga na 0 hapa chini unaona 0.10. Kwa hiyo tufunge hiyo ya kwanza.
Baada ya kuchagua labda nifunge ya 0.01 kati ya 0.03, nitabonyeza alama ya close with loss hiyo hapo. Kama ilikuwa imetengeneza faida itaniambia close with profit of hiyo hapo, nitabonyeza close. Sawa, kwa 0.01 hapo nimeifunga kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utaangalia unapoifunga, unaweza utaifunga itapokuwa imeshakutengenezea faida kiasi fulani. Sawa. Naona mtandao unasumbua, yani close tena. Mtandao leo naona kidogo haujakaa vizuri, ndio maana unaona inatema tema sana. Jaribu tena tuangalie mtandao umekaaje. Nimekubali, accept. Imejirudia mara mbili. Nime close, to reject hiyo. Tuna close na 0. Tulichagua 0.1, tuna close hiyo ya 0.01 tayari. Mtandao naona ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo nikija hapa kwenye oda yangu utaona hii oda bado iko wazi. Sawa, utaona hii oda bado iko wazi, lakini tumeshafunga tayari na hasara kidogo kule. Kama ilikuwa ni kwenye profit tayari ushachukua kiasi fulani cha profit. Sawa? Kwa hiyo utaona oda bado iko wazi, lakini ukija hapa kwenye sehemu ya sell hapa kwenye lot size utaona sasa hivi iko wazi kwa lot size ya 0.02, sio 0.03 ile ambayo tuliifungulia kule mwanzo. Na nikitaka niifunge tena kwa nusu, nitaibonyeza tena hiyo oda yangu, nitaishikilia, nitaenda kwenye ku close position, nitachagua nifunge kwa 0.01, nita close order yangu. Hapo naifunga kwa 0.01 nyingine tena. Ina maana hapo kwa kuwa mara ya kwanza nimefunga kwa 0.01 imebaki 0.2. Nikifunga kwa 0.01 tena itabaki 0.01 na oda yako itaendelea kuwa wazi. Sawa, hapa naifunga kwa mafungu mafungu. Kwa hiyo oda yangu bado itaendelea kuwa wazi. Baada ya kujifunga tena kule utaona bado itaendelea kuwa wazi. Ila sasa hivi itakuwa wazi kwa lot size ya 0.01, sio 0.02 tena. Naona mtandao unasumbua kweli. Tupunguze hapa alafu tu close 0.01. Done, tayari. Umeona hapo nimeifunga kwa 0.01 tena. Ukija hapa kwenye oda yangu ile ile oda bado iko sokoni ile, unaona hapa. Utaona hapa nimesell katika lot size ya 0.01. Hiyo ndio oda ambayo iko sokoni. 0 point ngapi? 0.01 ndio iko sokoni. Kwa hiyo huku nimeshafunga oda mbili, sawa? Nikija hapa utaona kuna oda mbili za huku chini nimezifunga tayari. Kwa hapo nimeshafunga oda zangu mbili tayari, lakini bado oda ile ile iko sokoni. Kwa hiyo njia hii utaitumia, lakini unaitumia endapo unakuwa umetengeneza profit. Usitumie wakati iko kwenye loss. Hapa nimefanya hivi ili kukuonyesha kwamba inatumika vipi, lakini unatakiwa uitumie wakati uko kwenye loss. Kwa mfano umepata profit labda ya $5, unaweza kuamua ngoja nichukue $3 kwanza, alafu niache soko liendelee kuendelea mbele. Unaingia unafunga kwa kiasi cha $3, unaiacha soko liendelea kuendelea mbele, unaiacha oda nyingine ikiendelea sokoni. Lakini oda itakavyokuja, kwa mfano kama unaona oda hii ikija hata ikigusa stop loss, kama nilikuwa nimeweka stop loss ikajifunga, ina maana nitabaki na hasara. So zile ambazo nimeshafunga, zile ambazo nimeshafunga biashara yake imeshakwisha. Kwa njia hii ni nzuri sana unapokuwa unatumia lot size, lakini lot size hizi inabidi utumie lot size kuanzia 0.02, 0.03. Itakusaidia wewe kuweza kugawa faida yako, kwamba unachukua faida asilimia chache kabla oda unaona inaenda ndivyo sivyo ulivyotegemea. Kwa hii inakuwa ni njia moja nzuri sana ya kukusaidia kuchukua profit zako. Okay, kama una swali lolote acha kwenye comment, nitakujibu. Karibu tena.